Ni siku nyingine tena ambayo tumepata neema ya Mungu ya kuweza kuona siku ya leo, na ninamshukuru Mungu sana sana kabisa kwa sababu umekuwa ni muda sasa ambao hatukuwa naweza kuwa na vipindi kama hivi. Na vipindi hivi tutakwenda kujaribu kujibu baadhi ya maswali ya watu ambao watakuwa wakiuliza, na unaweza kuuliza swali lolote kupitia email ambayo inaonekana hapo mbele ya skrini yako. Leo tunakwenda kujibu swali ambalo limeulizwa na mtu mmoja. Ameuliza, je, Ukristo ulianzishwa na wazungu ili kuweza kuwatawala watu weusi? Mambo kama haya tunaweza tukasikia kwa watu ambao wanadai ya kwamba wao ni wazalendo wa Waafrika, na tunaweza tukawasikia sana wakidai maneno haya kwamba wazungu walipokuja Afrika waliwakuta wazee wetu wana imani zao na wanamwabudu Mungu wa kweli, lakini wao walipokuja waliwaletea wazee wetu Mungu wao na ibada zao na dini zao, na hivyo kuweza kuwatawala wazee wetu kwa urahisi. Lakini kuwajibu watu hao kulingana na mtazamo wao huo, tunaweza tukawajibu kama vile Gideoni alivyojibu. Ikiwa hao wazee wetu walikuwa na Mungu wa kweli, kwa nini kipindi wazungu wanakuja kuleta Mungu wao hao wazee, na huyo Mungu wa wazee alishindwa kujitetea hadi wazungu wanaingiza Mungu wao na ibada zao? Hao wazee au Mungu wa wazee alikuwa wapi ili kuweza kutetea haki yake? Kama Mungu wa wazee walishindwa kujitetea, na maana ya kwamba hawana nguvu za kujitetea. Kwa nini tuendelee kuamini ya kwamba hao Mungu wa wazee ni Mungu ambaye ana nguvu zaidi, ikiwa alishindwa kujitetea hadi wazungu wakaleta Mungu wao kwa hao watu wa Afrika? Sasa basi tujibu swali hili la huyo ambaye ameuliza. Ili kujibu swali hili ni lazima kuelewa historia yote ya Ukristo, ulianzia wapi na unaenda wapi na nani mwanzilishi, kwa sababu tunapodai ya kwamba ni wazungu walioanzisha, lazima pia tuelewe walianzisha kipindi gani, na kama sio wao basi Ukristo ulianzishwa na nani na ulianza kipindi kipi? Ili kuanza kuelewa historia ya Ukristo, kwanza lazima turudi katika nchi ya Israeli kipindi cha Yesu. Yesu alipokuja hapa duniani, malengo yake haikuwa kuanzisha dini yoyote mpya. Na alipokuja watu walikuwa na imani ya kweli, walikuwa wakimwabudu Mungu kupitia Torati ambayo aliifunua kwao. Sasa Yesu alipokuja, yeye hakuwa na lengo la kuanza kuanzisha dini nyingine mpya ambayo itakuwa tofauti au itakuwa kama madini mengine ambayo yalikuwa kipindi hicho ya kipagani na ya mataifa. Ila Yesu alipokuja alikuja na ukweli ili mafundisho yake yaweze kuwapatia watu kumjua Mungu wa kweli na kuweza kujua jinsi ya kushika sheria zake. Yesu alikuja hapa ili aweze kuwapatia watu uzima kwa kumwamini yeye, haikuwa kuanzisha dini yoyote mpya. Sasa kipindi chote cha miaka ya Yesu alijifanyia wanafunzi, na hao wanafunzi aliweza kuwafundisha maneno fulani ambayo yalikuwa ni mapya, kwa sababu kipindi kile watu walikuwa hawajasikia maneno kama hayo. Baada ya yeye kufa na kupaa mbinguni, wanafunzi hao waliendelea kusali kama vile Wayahudi wa kawaida, waliendelea kusali pale Yerusalemu na wakaendelea kufanya ibada nyingine pale hekaluni, wanatoa sadaka na kufanya taratibu zote za ibada ambazo zilikuwa zikitendeka pale hekaluni kule Yerusalemu. Ila jinsi muda ulivyokuwa ukiendelea, wakuu wa makuhani na waalimu na waandishi walipokuwa wakiendelea kufundisha Torati, wale wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanasikia mafundisho yao, walikuwa wakisema ya kwamba haya wanayoyafundisha ni kinyume na yale ambayo mwalimu wetu ambaye ni Yesu alitufundisha. Kwa hiyo wakaanza kupinga polepole yale ambao wakuu na waalimu wa sheria walikuwa wakiendelea kufundisha. Walipokuwa wanayapinga hayo, wanafunzi nao wakaweza kuwaeleza watu yale ambayo Yesu aliwafundisha. Kwa hiyo wao wakaanza kusema ya kwamba sisi hichi mnachokifundisha hatukubaliani nacho, ila tunakubaliana na kile ambacho mwalimu wetu alitufundisha. Na kile ambacho mwalimu wetu alitufundisha ndicho ambacho tunaweza tukaja kukubaliana nacho. Kwa hiyo muda ulivyozidi kwenda na hali ya wanafunzi ilivyoendelea kuwa hivyo, kidogo kidogo wale wakuu wa makuhani na walimu wa sheria wakaanza kuwaona wanafunzi hawa kwamba ni wazushi. Kwa kipindi hicho wakaanza kuwafukuza na hata kuwaua wengine, wakaanza kuwafukuza kutoka kwenye masinagogi yao na kuwafukuza waondoke, kwa sababu waliona ya kwamba ni wazushi hawa wanafunzi wa Yesu. Walipoanza kuwafukuza wanafunzi wa Yesu, kidogo kidogo walianza kwenda kukimbilia usalama wao sehemu zingine. Tunaona ya kwamba hata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kuna yule ambaye aliuawa, ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu kwa sababu ya imani yake, na kadri siku zilivyoendelea ndivyo wengine waliendelea kufa zaidi na zaidi.
Sasa wanafunzi hao wa Yesu ili kukimbilia usalama wao walitawanyika sehemu zingine za duniani. Wamoja walikwenda Rumi, wengine wakaenda sehemu zingine, kwa sababu kipindi kile wakuu wa makuhani na walimu wa sheria walipotaka kuwaua wanafunzi wa Yesu walikuwa kwanza wakiomba ruhusa kwa dola au kwa Kaisari wa Kirumi, kwa sababu kipindi kile ni Rumi ndio ilikuwa inatawala. Sasa ikiwa hao wakuu wa makuhani wanataka kumuua mtu kwa sababu wao wanaona ya kwamba ni mzushi, ilibidi kwanza waombe ruhusa kwa dola ya Kirumi. Sasa ikiwa hao wakuu hawana sababu zozote za kisiasa za kuweza kusababisha kifo cha mtu fulani, Rumi ilikuwa inakataa mtu huyo asiweze kufa. Ndio maana unaona ya kwamba walipotaka kumuua Yesu, walipopeleka sababu zao za kidini, hawangeweza kufanya Yesu asulubiwe. Kwa sababu hiyo ilibidi wapeleke sababu za kisiasa ili waweze kusababisha Yesu aweze kuuawa. Ndio pale wakasema Yesu alidai ya kwamba yeye ni mfalme. Wanaposema hivyo, yule Kaisari wa Kirumi akisikia hivyo atasikia ya kwamba Yesu alipinga mamlaka yake, na ikiwa alipinga mamlaka yake atakuwa na sababu ya kumuua. Kwa hivyo ilibidi hao wazee watafute sababu za kisiasa ili waweze kuangamiza wanafunzi wa Yesu. Lakini wasipopata sababu za kisiasa, wanapoenda kuwaambia hao Warumi ya kwamba ni kwa sababu za kidini, Warumi walikuwa wanasema hatuoni sababu ya mtu huyo kufa. Sasa hao wanafunzi wa Yesu kipindi kile walienda kukimbilia kule Rumi kwa sababu hawa wazee walitaka kuangamiza, lakini pia walikimbia sehemu zingine za duniani. Sasa tukumbuke maneno ambayo Yesu aliwaambia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 18. Anawaambia hivi: nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nami nitakuwa nanyi hata mwisho wa dahari. Kwa maneno haya Yesu aliwaamuru wanafunzi ya kwamba waende ulimwenguni kote. Hata pia Marko sura ya 16 mstari wa 15 Yesu akawaambia kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaitangaze habari njema, na aaminie ataokoka na asiyeamini atahukumiwa. Kwa hivyo Yesu aliwaamuru wanafunzi ya kwamba watangaze ujumbe ule ambao aliwapa kwa ulimwengu wote, hasa kuanzia kwa Wayahudi wenzao pale Yerusalemu na kwenda kule Samaria na sehemu zingine za dunia. Kwa hivyo wanafunzi walipewa agizo la Yesu na kutangaza imani ambayo Yesu alikuja kuwafundisha. Wanafunzi hao walipokimbilia kule Rumi, miaka ya kwanza walikuwa salama, lakini muda ulivyozidi kwenda, kwa sababu pale Rumi kulikuwa na ibada nyingi tofauti, walianza kupinga mambo fulani fulani, na hivyo nao wakaanza kuonekana ni adui katika utawala wa Rumi. Kwa hiyo wanafunzi nao walianza kupitia mateso, kwa sababu pale Rumi nako waliendelea kufanya mambo yao, wanapingana na dini nyingine tofauti za pale Rumi. Sasa pale Rumi kulikuwa na dini nyingi tofauti tofauti. Hawa wanafunzi wakaanza kuonekana ya kwamba ni maadui. Ila muda ulivyozidi kwenda, mtawala fulani wa Kirumi anaitwa Konstantino alipoingia, kutokana na dini tofauti tofauti katika utawala wake wa Kirumi, aliona ya kwamba hiyo inasababisha watu waendelee kuwa na migawanyo, kwa sababu huyu anapokuwa na ibada yake na mwingine anapokuwa na ibada yake, hao wawili hawapatani, wanagawanyika. Sasa alitaka yeye aweze kufanya utawala wake uwe na umoja, aweze kuimarisha utawala wake. Alipoangalia imani ya Kikristo akaona ya kwamba Wakristo wanahubiri watu wawe na umoja, watu wawe na upendo. Alipoona hivyo akaona ya kwamba hii ni dini ambayo itamsaidia yeye kuimarisha utawala wake, ambayo utafanya ya kwamba utawala wake ufikishi ili uwe kitu kimoja. Kwa hiyo akataka uchukue Ukristo ili kuimarisha utawala wake, na hapo ndipo mfalme huyo aliweza kudanganya ya kwamba amebadili dini na kuingia katika Ukristo. Lakini alivyoingia hakuacha mambo yake fulani ya kipagani, akaja nayo katika Ukristo na akaanza kuingia kwenye Ukristo. Kuanzia muda huo sura ya Ukristo ilianza kubadilika na kuchukua tamaduni fulani za kipagani. Kwa hiyo upagani ukaanza kuchangana na Ukristo, na hapo Ukristo ukawa ni unaruhusu mambo mengine ambayo hapo kabla vilikuwa haviruhusiwi. Ukristo ukafanya dini ya taifa la Kirumi, na ndio ikawa dini ambayo watawala wa Kirumi pia baadaye walikuja wakaanza kuitumia dini hiyo. Hapo ndipo ambapo Ukatolika ulianza kuchukua nafasi kabisa. Ukatolika haukuanzishwa na Yesu Ukatolika ulianza rasmi kama mfumo wa kidini kipindi kile Kaisari Konstantino alipokuja kuokoka, na hapo ndipo mambo ya kipagani yalianza kuingia katika dini ya Ukristo. Sasa Ukatolika huu ulivyoendelea kuenea, kwa sababu ulifanywa tayari dini ya taifa, wanafunzi wote walikuwa ndani humo, wote walikuwa wakifikiri ya kwamba kinachoendelea hapa ni kile ambacho mwalimu wetu aliweza kutuachia. Lakini mambo ya kipagani yalivyoingia, wamoja walianza kuwekea mashaka mambo hayo na kujiuliza kama ni mazuri au ni mabaya mbele za Mungu. Wamoja walipoendelea kuyafanya walikuwa na mashaka ndani yao na kutaka kuyapinga hayo mambo. Lakini kwa sababu dini ya Ukatolika au kanisa la Katolika lilikuwa na nguvu sana, kwa sababu liliungwa mkono hata na serikali, haikuwa rahisi sana kupinga kitu anachofundisha, kwa sababu wakisema kitu, ikiwa wewe utajiinua ili kupinga kitu hicho, unaweza ukauawa kwa madai ya kwamba wewe ni mzushi na ni mtu ambaye hauna upendo au unataka kuwatawanyisha watu na kuwapoteza. Baadhi ya watu waliweza kuuawa kama vile John Huss aliweza kuuawa kwa sababu alidaiwa ya kwamba ni mzushi na anapinga mambo ambayo kanisa lilikuwa likiyafundisha. Lakini ulipofikia mwaka wa 1517 Martin Luther aliweza kuinuka na kuweza kutangaza upinzani wake dhidi ya wakuu hawa wa kanisa. Akaweza kuonesha jinsi gani aweze akakubaliana na mambo hayo kwa sababu yalikuwa hayaagizwi katika Biblia na yalienda kinyume na neno la Mungu. Martin Luther alipoinuka, waliweza kumtangaza ya kwamba ni mzushi na waliweza kutangaza ya kwamba huyu mtu anastahili kuuawa. Lakini kwa sababu ya Mungu aliweza kumtumia, alimpa ujasiri mwingi wa kuweza kutangaza kile ambacho kiliwekwa ndani yake. Watu wengi polepole walianza kumkubali Martin Luther na kukubali ya kwamba madai yake yalikuwa ni ya kweli. Wakaanza kuona Ukatolika ya kwamba ni uongo, na hapo rasmi kabisa mwaka wa 1517 ndipo Uprotestanti ulianza. Watu wakaanza kupinga mafundisho ya kanisa Katolika na wakajitenga na kanisa Katolika. Ndipo hapo Uprotestanti ulianza rasmi. Lakini tunaposema ya kwamba Uprotestanti ulianza rasmi kipindi cha Martin Luther, hatuna maana ya kwamba tangu huko nyuma watu walikuwa wakikubaliana katika kila kitu. Haina maana kwamba kila kitu ambacho mapadri wa Kikatolika walikuwa wakifundisha watu walikuwa wanakubaliana nayo. Hapana, watu walikuwa ndani humo, lakini kwa sababu ya kulazimishwa na kwa sababu kanisa lilikuwa na mamlaka ya juu, ukilipinga unauawa. Watu walikuwa wanaogopa zaidi sana kutangaza hadharani kile ambacho kilikuwa ndani yao, ila walikuwa wakipingana na mambo hayo. Sio Martin Luther ambaye alikuwa ni wa kwanza kupingana na mambo ya kanisa Katolika. Wengi huko nyuma walikuwa wanapingana nayo, hata tangu huyu mfalme Konstantino aweze kuingia katika Ukristo walikuwa wanapingana nayo, ila wazi aliweza kutangaza, Martin Luther akayatangaza waziwazi, na hapo ndipo mfumo wa Kiprotestanti uliweza kutokea. Sasa Waprotestanti walipotokea, wao wakaanza kutangaza ubaya wa kanisa Katolika, wakaanza kutangaza ya kwamba ni la uongo na linaenda kinyume na utawala wa Mungu au linaenda kinyume na neno la Mungu. Wengine kama vile Martin Luther akaweza kutangaza ya kwamba Papa ndiye mpinga Kristo aliyetabiriwa katika Biblia. Kwa hivyo Waprotestanti wakaanza kutangaza sura mbaya ya kanisa Katolika. Kanisa Katolika likaanza kupoteza umaarufu wake ambao lilikuwa nalo. Waprotestanti ndio wakaanza kupata umaarufu mwingi zaidi na zaidi. Watu wakaanza enda katika Uprotestanti na kuachana na Ukatolika. Sasa kanisa Katolika lilipoona ya kwamba linaanza kupoteza umaarufu wake, kumbuka ya kwamba mtu aliyekuwa analipinga kanisa Katolika alikuwa akiuawa. Kwa kipindi hicho sasa Uprotestanti ukaanza kupata umaarufu mwingi sana na kanisa Katolika likaanza kupoteza umaarufu wake. Baadaye kidogo mapadri wa Katolika wakaikaa wakasema ya kwamba ikiwa sisi tunaanza kupoteza umaarufu ni kwa sababu tunaikaa na wala hatuendi kuitangaza imani yetu mbele ya watu. Lakini kipindi hicho Waprotestanti walikuwa wanainuka na kwenda sana kutangaza imani yao kwa watu wengine, wanaenda kutangaza imani kwa watu ambao walikuwa bado hawajaipokea imani. Hivyo Uprotestanti ulianza kupata watu zaidi na zaidi, na walikuwa wakishikilia ujumbe ule wa Yesu ambao aliwaambia enendeni ulimwenguni kote. Kwa hivyo walikuwa wakilitimiza andiko hilo. Sasa mapadri wa Katolika nao wakasema, ikiwa Waprotestanti wanafanya hivi, tutakuja kupoteza umaarufu wetu. Inabidi na sisi tuanze kutumia mbinu fulani ili kuweza kuwafanya tena watu waingie katika dini hii ya kanisa Katolika. Hapo ndipo Wakatolika nao wakaanza kutuma wamishonari wao ulimwenguni ili tena kuweza kuwahubiria watu warudi katika dini ya Katolika na waweze kurudi katika imani hiyo. Watu tena walianza kurudi kidogo kidogo. Kwa hiyo Wakatolika walipotuma wamishonari wao na Waprotestanti nao walikuwa wakituma wamishonari wao, ikawa ni kama mashindano kati ya watu hawa wa aina mbili. Wamoja wanatuma ili waweze kuwavutia watu kwao na wengine wanatuma watu ili waweze kuwavutia watu kwao. Kwa hivyo hapo mashindano ilikuwa ni kama kila mmoja anataka yeye ndo awe na watu wengi. Mahubiri ya Yesu haikuanza tena kuchukua nafasi kubwa sana, bali ilikuwa ni kama mashindano ya nani apate watu wengi na nani apate watu wengi. Katika vipindi hivyo, hata kabla kanisa Katolika litume wamishonari huko Afrika, kuna sehemu za Afrika ambazo dola ya Kirumi ilikuwa ikizitawala, na sehemu hizo ilikuwa ni kama zile sehemu za juu, kama vile sehemu pande kidogo za Misri, Uturuki na sehemu zingine. Huko dola ya Kirumi ilikuwa inatawala na Ukatolika ulienea hata kabla Martin Luther aweze kupinga mambo ya Kikatolika. Lakini Uprotestanti ulipopotea, pale ndipo wamishonari walianza kutumwa kwa nguvu sana kabisa. Lakini muda ulivyoendelea kwenda zaidi, watu wengi wakaanza kupokea sana Uprotestanti na wengine kupokea Ukristo, na mashindano yale yaliweza kuendelea. Wazungu tunakumbuka ya kwamba kipindi hicho pia walikuwa bado wakiweza kuwatawala watu weusi. Lakini walipokuja kwa watu weusi wazungu waliona ya kwamba hao watu weusi nao ni watu ambao wana imani sana, ni watu ambao katika masuala ya kidini wapo vizuri kabisa, wanayaheshimu sana mambo ya kiimani. Walipoona ya kwamba ni watu ambao wanaheshimu mambo ya kiimani, waliweza kutafuta mbinu ya kuweza kuwatawala kwa urahisi, kwa sababu walikuwa ni watu ambao wanaheshimu sana mambo yao. Muafrika ukimpelekea katika mambo ya tamaduni, mambo ya kiibada, yupo safi kabisa. Wazungu waliweza kuangalia udhaifu wao uko wapi ili waweze kuwatawala kwa njia rahisi. Walipoona ya kwamba njia ya kuweza kuwatawala kwa njia rahisi ni kutumia dini, hapo ndipo waliweza kuchukua mafundisho fulani ya ndani ya Biblia, wakaweza kuchukua vazi la Kikristo ili kuja kuanza kuwatawala watu weusi. Kwa mfano, waliweza kuwatumia maandiko kama vile mtu akikupiga shavu la kuume mgeuzie na shavu la kushoto. Wakaweza kuleta maandiko mengine kama vile mtu akichukua shati lako mwachie na joho pia. Kwa hivyo walipokuwa wanawapa Waafrika mateso, Waafrika pia wanasema hakuna shida, mara wanawaambia asante. Kwa sababu gani? Wanapowaletea hayo wanawaambia kwamba ni mapenzi ya Mungu. Hawapaswi kujibu kwa ukali, wanapaswa kuyapokea hayo kama vile ni majaribio ya Mungu. Kwa ni Mungu anawajaribu kwa njia hiyo, anaijaribu imani yao. Kwa hivyo walipoweza kuwaletea watu mfumo huo, watu wakaweza kuingiza hayo ndani ya akili yao ya kwamba yale mateso anayopitia ni mapenzi ya Mungu na majaribio ya Mungu kwao. Kwa hivyo inabidi tu ayapokee bila kujali chochote. Tunavyoona hapo ni kwamba imani ya Ukristo haikuanzishwa na wazungu, ila imani ilianzishwa na Yesu Kristo. Waebrania sura ya 12 mstari wa 2. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Kwa hivyo hapo tunaona ya kwamba imani yetu haikuanzishwa na wazungu, ilianzishwa na Yesu Kristo. Wazungu walikuja kuipokea kutokana na mahubiri ya wanafunzi wa Yesu ambayo waliyaleta kwao. Walipopokea hayo, wao waliweza kutumia mfumo huo wa kidini ili kuweza kutimiza maslahi yao. Haina maana ya kwamba Ukristo kabisa sura yake halisi uliletwa ili kuweza kuwatawala watu kimabavu au kutimiza mapenzi ya mtu fulani. Hapana. Ni kama vile Mfalme Konstantino, yeye aliutumia Ukristo ili kuweza kuimarisha utawala wake. Haina maana kwamba Ukristo ulikuwa na lengo hiyo. Hapana, Ukristo ulikuwa ni mzuri kabisa, ila yeye aliutumia kwa maslahi yake. Ni kama mtu fulani ambaye anaweza akateuliwa kuwa rais, anapoingia kuwa rais anaweza kutumia kiti hicho ili kuwabamiza watu, anawatawala watu kimabavu na kuweza kuwaangamiza watu. Je, kwa sababu hiyo tuseme ya kwamba kiti cha urais ni kibaya? Hapana, ila mtu fulani ndiye aliweza kukitumia vibaya. Kuna wale wanaokitumia vizuri na kuna wale wanaokitumia vibaya. Ndivyo ilivyokuwa kwa Ukristo. Kuna watu wengi ambao kwa leo wameuacha Ukristo kwa madai ya kwamba ni kitu kilicholetwa na wazungu ili kuweza kuwatawala watu weusi. Si wazungu walioanzisha Ukristo, si wazungu walioanzisha imani yetu. Wazungu waliipokea baada ya wao nao kuja kuhubiriwa. Baadhi yao wakaweza kuitumia ili iwe ni njia ya kuwatawala watu weusi, lakini haikuwa lengo la imani hiyo ya ya Kikristo. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 11. Katika hali hii hakuna tena tofauti kati ya Mgiriki na Myahudi, aliyetahiriwa na asiyetahiriwa, msomi na asiye msomi, mtumwa na mtu aliye huru. Kristo ni kila kitu na yumo katika yote. Imani ambayo Biblia inafundisha ni imani ambayo ilikuja kuwaunganisha watu pamoja, watu ambao walikuwa na makabila tofauti, watu ambao walikuwa ni wa mataifa tofauti, waliweza kuunganishwa pamoja na kuwa na Bwana mmoja na mwalimu mmoja na baba mmoja. Kwa hiyo ndiyo imani ya Kikristo hiyo, ni kuwaunganisha watu tofauti tofauti, wa rangi tofauti, wa mataifa tofauti, kuweza kuwafanya wawe na Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo, wawe na Roho mmoja, Roho wa Mungu, na wawe na Baba mmoja ambaye ni Mungu. Hiyo ndiyo imani ya Kikristo. Haikuwa ili kuwafanya wamoja wawe bora kuliko wengine na wengine wawe chini ya wengine. Hapana, lengo ilikuwa ni kuwafanya watu wote wawe kitu kimoja katika ushirika. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4 hadi wa 6 inasema, mwenye upendo huvumilia, hufadhili, mwenye upendo hana wivu, hajidai wala hajivuni. Mwenye upendo hakosi adabu, hatafuti faida yake binafsi, wala hana wepesi wa hasira, haweki kumbukumbu ya mabaya, hafurahii uovu, bali hufurahia ukweli. Ikiwa wale wazungu waliokuja kuwatawala wa Afrika kwa njia ya kutumia Biblia, kama wangekuwa na imani ya kweli ambayo Biblia inafundisha, hawangeweza kuwatawala kwa njia hiyo. Biblia inasema mwenye upendo hatafuti faida yake binafsi. Kwa hiyo wao hawakuitumia Biblia kwa madai ya neno la Mungu. Wao waliweza kuitumia ili kutimiza mapenzi yao binafsi, lakini Biblia haikuweza kufundisha kitu hicho. Kwa hivyo hatuwezi tukalaumu imani ya Kikristo ambayo ilianzishwa na Yesu kwa sababu baadhi ya watu waliweza kutumia vibaya. Kitu chochote kinaweza kikawa kizuri, lakini mtu mmoja akikitumia vibaya, je, tuseme kitu hicho ni kibaya moja kwa moja? Je, kwa sababu mtu fulani alitumia kitu fulani vibaya ndo tuseme kitu hicho kwa ujumla ni kibaya? Hapana. Ikiwa mtu mmoja alikitumia vibaya, tusije basi kudai ya kwamba kitu chote kwa ujumla kinakuwa ni kibaya kwa sababu mtu mmoja alikitumia vibaya. Watu wengi ambao ni wanajidai ya kwamba ni wazalendo wa Afrika wamekuwa na chuki dhidi ya wazungu kwa sababu hiyo. Si wazungu wote ambao walikuwa na lengo hilo. Si wazungu wote ambao walikuwa na imani hiyo ya kuweza kuwatawala watu wa Afrika. Ni baadhi yao ndo waliweza kutumia mambo hayo ili kuwatawala watu weusi. Kuna hata watu weusi ambao waliweza kuwatawala weusi wenzao. Je, kwa sababu hiyo tuseme pia watu weusi wote kwa ujumla ni wabaya? Hapana. Tunajua kuna marais weusi ambao waliweza kutumia utawala wao vibaya. Tuna huyu rais ambaye alitoka Kongo siku hizi ambaye alitawala vibaya, aliweza kuwakandamiza watu wa Kongo. Tuna marais wengine weusi ambao waliweza kutawala watu wao weusi vibaya na kuwakandamiza vibaya. Je, kwa sababu hiyo tuseme ya kwamba mtu mweusi ni mbaya kwa watu weusi wenzake? Hapana. Walipotumia vibaya kiti cha urais, je, tudai ya kwamba urais ni mbaya? Hapana. Kwa hiyo Ukristo ulitumiwa vibaya na baadhi ya watu ili kuweza kutawala wengine, lakini imani ambayo Yesu aliifundisha siyo namna hiyo. Maneno ambayo Yesu alisema ni haya kwamba yeye ambaye alikuwa ni mkuu aliweza kujifanya mtumishi wa wengine ili kuweza kuwafanya wengine wainuliwe. Yesu akasema, sikuja ili kutumikiwa bali kutumikia. Yesu ambaye alikuwa ni kiongozi wa sisi wa Kristo anasema ya kwamba yeye aliye kiongozi hakuja ili aweze kutumikiwa na kupewa heshima, alikuja kutumikia wale anaowaongoza. Ikiwa hao wazungu waliokuja kuwatawala watu weusi wangeweza kutumia vizuri maneno ya Yesu na kuirisi imani ya Yesu, hawangeweza kutawala vibaya. Kwa hivyo ni wao waliotumia vibaya imani hiyo, lakini imani ya Kikristo haikuanzishwa na wazungu. Hivyo Yesu anataka tuwe wafuasi wake, hataki tufanye mabaya kwa wengine, anataka tuwe na upendo kwa wengine. Biblia inasema ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Jirani ya mtu ni yeyote anayepitia katika shida. Ndicho kitu ambacho Yesu alifundisha kutokana na kisa kile cha Msamaria mwema. Mtu yeyote anayepitia shida au anapitia magumu ni jirani yetu. Biblia inasema Mpende jirani yako kama nafsi yako. Ikiwa mtu fulani hapendi kutawaliwa na mwingine, hastahili kumtawala mwingine. Wazungu wale ambao walikuja kutumia mbinu hiyo, wao walifanya maslahi yao binafsi, lakini sio ndivyo Biblia ilivyosema. Biblia leo mtu anaweza akaitumia kwa lolote, hata waganga wanaweza wakaitumia kukamilisha vitu vyao vya kiganga. Je, kwa sababu hiyo tuseme ya kwamba Biblia inatetea vitu vile wanavyovifanya? Hapana. Je, kwa sababu ile tuseme ya kwamba Biblia ni mbaya kwa sababu wao wanaitumia vibaya? Hapana. Ni wao wanaoitumia kwa maslahi yao binafsi, lakini imani ya kweli haifundishi kitu hicho. Hivyo Yesu alikuja hapa duniani ili kuweza kutupatia uzima kwa kumwamini yeye. Tunapomwamini yeye tunapata uzima. Tunaposhikilia Ukristo kama dini nyingine haitusaidii chochote. Ukristo haukuanzishwa ili iwe kama dini nyingine. Hapana, Yesu hakuja ili kuanzisha dini nyingine mpya. Alikuja ili tumwamini yeye tuweze kuwa na uzima wa milele kwa kumwamini yeye. Mungu aweze kukubariki sana na upendo utashinda.